Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: wiki ya maji ikikunja jamvi hii leo na kupeleka Kajiado nchini Kenya kusikia harakati za uhifadhi wa mazingira ili kuhakikisha upatikanaji wa maji.
Hilo ua linajengwa ili kuzuia maji taka pamoja na wale wanaorusha takataka wasiweze kufanya hivyo. Ni mahali pamelindwa sana na hakuna mtu anaenda. Hata kabla ya hiyo, pana fence imewekwa, ilikuwa imewekwa ya waya.
Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili tunakuletea maana ya neno mkwiji. Karibu. Ni Alhamisi ya tarehe 28 ya mwezi Agosti mwaka 2025. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Leo katika mada kwa kina tutaangazia hali ya upatikanaji wa maji huko kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Lakini kwanza ni muktasari ukiwasilishwa na Flora Nducha.
Asante Arnold. Inaanza na Ukraine ambapo leo katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameungana na mashirika mengine ya Umoja wa Mataifa kulaani vikali mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani drone yaliyofanywa na Urusi usiku kucha kuamkia leo katika miji ya Ukraine na kusababisha vifo na majeruhi kwa raia, na pia yameharibu majengo ya kidiplomasia jijini Kiev. Amesisitiza kuwa mashambulizi dhidi ya raia na miundombinu yao yanakiuka sheria za kimataifa za kibinadamu, akitaka yakome mara moja na kurudia wito wake wa kusitisha mapigano kuelekea amani ya kudumu itakayoheshimu uhuru wa watu, uhuru wa kitaifa na mipaka ya Ukraine kama inavyotambuliwa kimataifa. Kuhusu Mashariki ya Kati, Katibu Mkuu Antonio Guterres akizungumza na waandishi wa habari hii leo kwenye makao makuu ya Umoja wa Mataifa ameonya kuwa operesheni za kijeshi mjini Gaza zitakuwa ni zahma kubwa, na amesisitiza
This must stop.
hili lazima likome. Guterres ameikumbusha Israeli wajibu wake wa kisheria kulinda raia na kuruhusu msaada wa kibinadamu bila vikwazo, akisema
No more excuses, no more obstacles, no more lies, no more obstacles, no more lies.
hakuna visingizio tena, hakuna vizuizi tena, hakuna uongo tena. Ametoa wito wa usitishaji mapigano haraka na kuachiliwa kwa mateka wote. Na kikosi cha 11 cha Tanzania Tanzbat 11 kinachohudumu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC chini ya mpango wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani nchini humo MONUSCO kimetoa msaada wa magodoro kwa raia walioathirika na machafuko ya karibuni katika kijiji cha Oicha jimboni Kivu Kaskazini. Miongoni mwao ni Bi Masika Justine na Mzee Bahati Paluku.
Antuka yenye Batanzania banatutendea sitasahau hata maisha yangu yote, juu balituchomea kila kitu, lakini Watanzania banatuletea matela, tulikuwa nalalia saki juu ya kukosa kitu ya kulalia, vingine vyetu vyasha vichoma. Antuka tunashukuru sana, wanatuletea chai, baridi taisha kumwili, tunafurahi sana.
Ilikuwa saa 3 ya usiku ndio masasi kalia, si ya tulishituka tu, kila mtu kwenye alikuwa nitupa akumbe, na batoto tulibaacha kunyumba banalungula nyumba nalungula na vitu yote nalungula, na kwa sasa tuko nalala ovyo, manake tunashukuru Mungu sana kwa Watanzania wenyewe walikuya kutusaidia na matela na chakula, tuko nalala na njala, hatuna vya kufanya hata.
Mwisho wa muhtasari wa habari. Kwako Arnold.
Asante sana Flora Nducha kwa kutuletea muktasari wa habari. Hapo baadaye ni wasaa wa Jifunze Kiswahili, na leo mtaalamu wetu ni Dr. Mwanahija Ali Juma kutoka Zanzibar, Tanzania. Salia papo hapo tafadhali. Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw.
Kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Wiki ya maji ikifikia tamati leo Agosti 28 na maudhui yakiwa maji kwa ajili ya hatua kwa tabia nchi, tunabisha hodi kaunti ya Kajiado nchini Kenya kumsikia mtendaji kwenye mradi wa maji wa ambalo ni shirika la kijamii linalohusika na maji na mazingira huko kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Mtendaji huyo anayeanza kwa kujitambulisha anazungumza na Kevin Keitani wa redio wa shirika wetu Radio Domas ya nchini Kenya.
Kwa majina yangu ni Steven Tai. Steven Tai ni mzaliwa wa Kisii, ni mkaaji wa Kerarapon. Mimi nafanya kwa kampuni ya Kerarapon Water Association kama night guard na pia pump attendant. Mimi huwa napiga maji kwa matangi usiku, naye watu wetu wa mchana wanayapata, wanasupply kwa watu. Maji ni kitu cha maana ama muhimu sana kwa maisha ya mwanadamu, na maji huwa hayapatikani kwa urahisi, lakini mahali yapo yanajaribu kutunzwa ili isaidie wale watu wanakaa hapo.
Na labda tunapoangalia ni kwamba kuna mradi ambao ya maji ambao mnaendeleza na sasa hivi imeweza kuwa, labda tangu mradi huu wenu ufanikishwe, mmeweza kuhakikisha jamii wanapata maji ya kutosha kwa njia gani?
Huu mradi wa maji ni wa kitambo, si wa sasa. Ni mradi ni chemichemi kama hapo unaangalia nyuma yangu ni chemichemi ya maji kwa hapo, ambapo ilikuwa ni tushamba twa watu wakulima mboga na nini, lakini wakati serikali ya Kajiado County iliangalia ikaona ni heri maji yapatikane hapo na watu waweze kupata hayo maji. Kama unavyoona vile pamezingirwa hapo, na hata mahali kisima chenyewe kiko kimezingirwa, basi hapo ndipo maji yanavutwa na hizi mashini unaona zote kama tatu. Kuna veterinary, lakini wao wakachimba borehole yao, na kuna Kerarapon na kuna Kebiko na pia kuna Lepolos Water Project. Hawa watu wote wanatoa maji hapa na wanaweza kusupply watu wao, na huwa tunahakikisha kwamba watu wote wamepata maji.
Na labda mnafanyaje kuhakikisha chemichemi ya maji inalindwa ili maji ipatikane hata wakati wa ukame?
Inalindwa kwa sababu umeona kama sasa kuna ua linajengwa. Hilo ua linajengwa ili kuzuia maji taka pamoja na wale wanaorusha takataka wasiweze kufanya hivyo. Ni mahali pamelindwa sana na hakuna mtu anaenda. Hata kabla ya hiyo pana fence imewekwa, ilikuwa imewekwa ya waya, hakuna kitu kinaingia pale na hakuna hata mnyama alikuwa anaingia pale, na ndio maana Kajiado County iliamua kuweka ua ili maji hayo yawe yamelindwa salama, watu wapate maji safi.
Na labda upatikanaji wa maji kwa jamii inachangia vipi amani na utangamano?
Katika jamii zote ambazo unaona dunia mzima, maji ndio yanafanya watu kuishi maisha mazuri, hata katika upande wa kupika chakula, upande wa usafi, upande wa nguo na mazingira pia. Maji hufanya mambo mengi kwa mwanadamu. Kwa hivyo hayo maji ndio tu nimesema maji ni uti wa mwanadamu.
Kwa majina naitwa Eunice Kwamboka, natoka upande ya Kerarapon. Maji saa hii ni kama hakuna, nachangia changia kupotea kidogo. Maji huo inatusaidia ukulima. Mboga yangu nimepanda hapo kwa shamba inanisaidia. Ikiwa nzuri, ikimea vizuri, huwa nakata, naweza kata kwa wiki mara tatu, na nikitaka kuuza hiyo ni pesa mzuri nikiuza, ni kashamba tu kadogo. Nikitaka kuuza napata 500 kwa wiki, hiyo pia ni nzuri kwa ukulima. Na ni mahali tu kidogo tu nimepanda hapo nje mahali nakaa, na kwa vile maji kama saa hii hatuna maji, maji imeleta shida, tunaenda mbali kutafuta maji.
Kama sasa niliamka asubuhi nikashughulikia maji, nimechota ndio tumwage hiyo shamba. Haya, jioni bado tutamwaga hapo. Kwa hivyo maji huwa imepotea kiasi.
Labda unaweza shauri aje maybe serikali ama washikadau ambao labda wangeweza kusaidia?
Ile kitu naweza sema kwa kweli, huku kwetu hatunanga shida sana na maji. Maji huwa tunapata kwa serikali, kuna ile wamechimba visima huko mtoni, huwa wanatupatia. Pia mvua inakuja inanyesha kiasi, tunateka maji, kuna madramu hapo, tunateka hiyo. Tuseme tu maji hatunaga shida sana, lakini kwa saa hii iko shida ya maji. Kwa vile tunaenda kutafuta mbali, tunaamka asubuhi, tunaenda kutafuta mbali sana. Heri ndio itusaidie kwa ukulima kwetu. Tumwagilie mboga, tufulie nguo, vitu kama hayo sasa.
Shukran sana Kevin Keitani kwa mada hiyo. Na sasa ni kujifunza lugha ya Kiswahili, na hii leo Daktari Mwanahija Ali Juma, katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili la Zanzibar nchini Tanzania, BAKIZA, anafafanua maana ya neno mkwiji.
Mkwiji ni kitambaa kirefu kilichoshonwa mfano wa ukanda unaovaliwa kiunoni, ambao kazi yake kubwa ni kuhifadhia kitu hususan pesa. Na mkwiji ulikuwa ukitumika sana na wazee au vijana ambao wanatumia seruni ama shuka kuvaa. Na pia watu ambao walikuwa wanaenda kuhiji Maka wanahifadhia fedha zao wakati wa harakati ya kuhiji. Kwa hiyo mkwiji tunasema ni kitambaa kilichoshonwa kwa urefu mithili ya mkanda au ukanda kwa ajili ya kuhifadhia fedha.
Shukran sana Daktari Mwanahija Ali Juma kwa ufafanuzi huo. Basi nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena wiki ijayo Jumanne kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha redio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Ijumaa utapata habari za Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na katika ukurasa wetu wa X Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.